Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV na Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia mme turn on notification. Nikombe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Bwana, tumeasikia taarifa za Chama kuhusu kukataa dau la shilingi milioni 150 na tunaambiwa GSM kumtengea milioni 300. Sasa moja kati ya watu mashuhuri sana hapa nchini kwa kuchambua habari za michezo na burudani, nikimzungumzia Kashasha, naye amesema Yanga endapo wakikubali na kufanikiwa kumsajili Chama basi watakuwa wamefanya kitu kizuri. Wanasema mtangazaji na mchambuzi maarufu wa masuala ya michezo nchini Alex Kashasha maarufu kwa jina la Mwalimu Kashasha amekiri kuwa kama Yanga itafanikiwa kumsajili kiungo nyota wa klabu ya Simba Sport Club Clatous Chama, basi atawasaidia Yanga kutokana na ubora alionao. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa zinazomhusisha kiungo huyo wa Simba kuwa kwenye mazungumzo na uongozi wa Yanga ili kujiunga na timu hiyo. Akipiga stori na mahojiano maalumu na Global Radio lakini pia Global TV Online, Kashasha alisema kuwa kama ni kweli Yanga watafanikisha usajili wa Chama kama ambavyo tetesi zimekuwa zikieleza, basi utakuwa ni usajili bora na naamini atakuwa msaada mkubwa kwao. Hayo yote amezungumza Mwalimu Kashasha wakati akifanya mahojiano maalum na Global Radio lakini pia Global TV Online inayoruka moja kwa moja kutoka pale Sinza. Namna hiyo, na sisi tukaona tukusogezee na tukupenyezee hiyo hapo, sawa. Hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe lakini pia mmetano notification. Kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata mubashara kabisa kutoka Talent Online TV. Tunahakikisha kwamba taarifa zote tunakusogezea moja kwa moja, moja kwa moja. Lakini pia habari nyingine ni kocha mkuu Yanga Cedric Kaze amewaongezea majukumu washambuliaji wake Michael Sarpong na Yakub Sogne ya kuwa makini katika kufunga mabao ambayo yatawapa pointi tatu hasa kwenye mechi zao za nje na ndani. Kaze ameongeza kwamba mastriker hao wanatakiwa kuwa makini na nafasi hizo kwa sababu viwanja vingi vya mkoani hivi haviwapi nafasi ya kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Kocha huyo amepiga story nasi na kusema kuwa amesema mechi zijazo za mikoani ilikuwa na uhakika wa kupata pointi tatu na si kubahatisha, lazima wawe vizuri namna hiyo. Anasema hataki mambo ya mchezo mchezo. Basi nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, na pia nipende tu kusema asante na kwa